الحمد لله الذي ساوى الموت بين الخلق ضرا فكلهم رحائب للفناء ودنيانا وإن منا إليها وصار بها المتاع إلى الله. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار. أشهد أن سيدنا محمد المبعوث رحمة للأنام. اللهم صل وسلم على رسول الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Watukufu, muda hautoshi, hasa ninavyojitambua mimi mwenyewe kwangu muda hautoshi kabisa, na naona pia katika wasafiri mimi ndio nakereketwa na safari, lakini niseme kwamba niweze kumsifu Shekhe Hamza, lakini kumsifu Shekhe Hamza nipitie kwangu kumsifu. Kila kitu unachokiona kizuri kuna anayekitengeza. Usikione kwamba kizuri tu ukatosheka na uzuri. Wasikuwa wana maneno yao wasema kwamba cheka ukaona hadi sio kule sio kule. Kwa hiyo kila mmoja aone kwamba huyu bwana kumbe anajua kutengeneza maisha ya kukaa na watu. Kwa Hamza tumeyatengeneza. Kwanza mimi nitafuata Sheikh Muharram mwenzangu, nasema kwamba ana benki ya watoto 40 na 140. Ukifika ni hapa pita kule, takia kina Hamza wapo mpaka leo na wanalala kwenye nyumba za makuti majani, wakati Sheikh Ridwani ni shahidi. Watoto hao wanapata tabu na kupata tabu nao mpaka leo. Kwa hiyo mimi nitafuata, sitafuata zile zilizochangiwa kwamba nipe, ila ndio sheria mimi majambo yao. Kwa hiyo wazo hapa kwangu mimi sio rahisi, kwa sababu ya furaha kwamba kumbe Hamza anaishi na watu kwa sampuli hii, maana kila mmoja anajua kodi yake kwamba wenzangu wakina nani. Ndio maana tumejazana hivi, wanachuoni wamekuja wengi, kwa sababu Hamza ajua wenzangu wakina nani, na Hamza kubwa wakina nani katengeneza ndani. Kwa hiyo mimi nasema katika mashehe wa fiqh wanasema siku ukiwa na furaha sana, basi siku ile watakiwa kama ni hakimu usihukumu, maana kunaweza ukaacha watu wote kwa sababu ya kuoa kwako mke mmoja. Kwa hiyo kwa furaha yangu kwamba Hamza anaishi namna hii, nikiwa hivi mimi nitaharibu. Kwa hiyo mimi niseme tu tosheke kwamba Mwenyezi Mungu insha Allah amdaimishe Hamza, na vivyo hivyo ampe makamu, na pia insha Allah yale macho mekundu mekundu tusifikishie Hamza, ila adumu. Akiwa atatizama na mazongozongo Hamza hatadumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu insha Allah ajalie kheri. Wa sallallahu alaihi wa sallam, alhamdulillah. Kama wakati wa